Bunge power. Bunge power. Maneno ni mingi nasikia hapa inaongelewa, sijui AI, deep state nini. Let me bring my point of view.
Okay, sawa.
For the record, naitwa Boni, Boni Speaker. I'm the official speaker of Bunge la Mwananchi headquarters. My friends, ila kitu hapa hamjui na kwamba hii nchi nyinyi wananchi na kuna wenye nchi. Why do I say so? There are things you must understand their genesis. Mtu akisema ati hapa kuna deep state, partly I agree, partly I don't, I disagree. Sababu hii deep state kama ilikuwa Gachagua hange oppose Uhuru Kenyatta na Ruto aingie. Ruto mwenyewe is on record akisema there is no deep state, I'm the second in command. So this deep state might be a creation of your own mind. So sisi kama DCP ndio maana tumejua hakuna deep state. Mambo ni kujituma, mtu kumutu. Hiyo yote inakuanga, hakunanga deep state. For your information, me from a point of view of mtu wa DCP damu, hata unikate kidole saa hii inatiririka DCP. What constitutes a DCP, a deep state? Either you have resources, you control the media, and you control certain businesses kama transport, import and export. Na hapo mimi naona watu wangu wa DCP tuko hapo. So sisi ndio deep state. Sisi ndio deep state.
Sema iko.
To you, to me deep state ni me ndio deep state. Sawa. Lakini that's me. Deep state iko kwa DCP. Kulingana vile nime describe.
Mbona mlikuwa
So my friend, there's no impeachment, eh? If you were impeached, acha nimjibu. If impeachment was served William Ruto right, sasa ingekuwa analia hivi. Hiyo hesabu alikosea. Na mimi wacha niseme hapa categorically, categorically, My friend, chama and DCP is the party that has given me identity.
Hata ulikuwa impeached.
Hii ndio chama ambayo imepewa Kikuyu identity since 1926. Since 1926 chama yenye ilikuwa ya Mkikuyu ilikuwa inaitwa KCA. KCA ndio ilikuwa inaongoza maandamano 1926. Huyu mama ako na shida ya mental health, ukimwangalia hivi sasa ni mental health, Na SHA haifanyi kazi.
Anaongea ukweli.
My friend, what I'm saying, for the record, mi naitwa Boni Speaker. For the record, kama kuna chama imetupea sisi identity as a community, is DCP. The first party yenye ilitupea identity na mzungu akaimaliza ilikuwa inaitwa KCA, Kikuyu Central Association, na ilikuwa disbanded na mzungu in 1940s after akadeclare emergency. My friend, hii chama yetu ndio inaongelea mambo yetu, na ndio tunasema wao kuja DCP, lakini first of all we recognize it as our own party. Wao kujiongea mambo yako in our own DCP. Ndio maana pale hatutaki hii madoadoa, hii madoadoa hatutaki. You come ukuje kwa DCP uongee maneno yenu. Sisi tumerahisisha hii siasa ya Kenya. Hata hii Nairobi tunachukua, my friend, for the record. This Nairobi is gone. Mimi hata hapa Bunge la Mwananchi naona kila mtu ako na chama yake. Rais wangu, rais wa bunge, nikaona alienda kwa inaitwa NIDEP, ndio huyu akaenda kwa chama ya Sonko. Mimi kama speaker nikaenda kwa DCP. Mwingine akajiapisha hapa akaenda UDA. Sasa mimi nasema kila mtu anacheza siasa yake. Tupatane kwa de.
Salimia
So for the record, I'm the only.
Haya, salimia. Endelea, endelea kuongea.
Naona Bwana Oiga amefika.
Bwana Oiga amefika.
Bwana Oiga amefika. Power. Wacha mimi niseme sasa nikimalizia. Sisi kama jamii kuna mahali tunakosea. For the record, kuna mahali tunakosea. And going forward, we must not trust some people. Tusikuwa tu kwa biashara sana. Saa hii kuna two fields yenye tunaanguka. Field ya udaktari, field ya lawyers. Sababu safari yenye tunaelekea hatuna madaktari tunaweza trust. Members, we don't have enough doctors we can trust as a community. Sababu tuko tuna akina Gikonyo na ni wazee wanaelekea maneno yao. Kwa nini? Kwa koti.
Tunapigwa akina Gatia wanaende Gibson Kamau Kuria. So as a community, mtu wenu akijitokeza aseme anataka kusoma law, medicine, tumchangie kutoka kwa soko hadi mwisho, because safari tunaenda kama chama, we must not trust people. We must not trust people. My friend, you have trusted people enough. Na tukaitwa sijui majina majina, lakini saa is high time we tuchaze maneno yetu. So mi nasema hivi kama jamii, dakika tu moja, kama jamii to invest in medicine na law. Maneno ya biashara tuko sawa, isipokuwa ni competition inakuja hapa ya Wasomali na tunaheshimu hao wakuja na hiyo competition na wajue sisi tumewakaribisha mpaka tukawapea whole constituency inaitwa Kamukunji. Kamukunji tuliwapea for free. Nikimaliza, mi am a Kikuyu before I'm a Kenyan. Hii maneno mnaniambia sijui ati Kenyan. Gen Z. For the record, katiba yetu iko na kabila 45. Hiyo kabila yako inaitwa Gen Z haiko kwa katiba. Hiyo ni yako, jiwekee. Mimi nacheza siasa yetu. Na nikimalizia, my friend, Nairobi politics, we are here to stay. Nairobi politics, hiyo ni governor ni yetu. Kinara amenituma akaniambia ni governor ni DCP. DCP ni yetu. My friend, wewe kama chama ya Sonko mko watu watano na bado unataka kuweka mtu wa DCP.
And he is under the house. Please, usianze
DCP must take over this city.
Usianze kupiga kelele. Yes.
Huyo ananipigia kelele huyu.
Achana, achana huyu.
Anaona mzee Ganga anakuja. Wacha nimalizie. For that second. Hata nitoe fair. Wacha niseme hivi majamaa.
Na akimaliza akupatie pesa.
Nakupea fair mzee Nganga. Wewe ni veteran hapa. Nataka nimalizie kusema hivi. Bunge power. Bunge power. Hii Nairobi, my friend, kuna mahali tumekosea. Hii Nairobi governor wa kwanza aliingia hapa. Alikuwa ananunua koti 500,000 hapa. Vest tu hii vest hata 300,000. Sijui lunch anakula South Africa nini nini. Kukakuja mwingine. Hata Sonko ndiye aliokoa watu wetu mahawkers. Wakati walikuwa na dungadunga na kikosi ilikuwa inaitwa ya wasiwasi. Ilikuwa imetengeneza the sitting governor mwenyewe alikuwa wakati. So as a community, usidharau kuchukua hii jiji. Usidharau kuchukua Nairobi. Tunaichukua na tuko na mikakati kabambe. DCP. Na mambo ni one time. Slogan ni moja.